Nani asiyejua kuwa ujio wa vyombo hivi kwa maana ya pikipiki ulirahisisha shughuli za usafiri hasa katika maeneo ya shambani? Hata hivyo, vimekuwa kama mshale wenye makali kuwili unaofuma mbele na nyuma, kumaanisha kwamba vina faida na tena hasara zake ni chungu. Kando na kusemekana kuwa kila mwaka watu zaidi ya 1000 hufariki kutokana na ajali za pikipiki, kunao wanaopata maradhi mbalimbali wanapoiendesha. Hii ni kwa sababu wao huendesha bila kuvalia mavazi mwafaka. Wanapokosa kuvaa jaketi nzito, baridi huathiri vifua vyao na hatimaye kuachia maumivu katika mapafu. Mark Matunguti ni mkazi wa Kanduyi katika kaunti ya Bungoma. Amekuwa akiendesha bodaboda kwa muda mrefu, lakini alipopatikana kuwa na ugonjwa wa maumivu ya mapafu kwa maana ya pneumonia, ilimbidi aiwache.
Kulingana na hii kazi, ni kazi nzuri, unapata mapato ya kila siku, lakini iko na madhara.
Ana mke na watoto 8. Kazi hii ndiyo iliyokuwa chambo chake cha riziki.
Sikuwa naendesha pikipiki bila helmet, bila gloves, bila viatu, bila jacket. Nilikuwa navaa kabisa, labda nguo zenyewe zilikuwa nyepesi, huwezi jua.
Charles Kibe pia anaongeza idadi ya watu ambao baridi imewaathiri kwa kuendesha pikipiki bila kuvaa mavazi yanayostahili.
Naanza pikipiki sikuwa navaa hizo protection nini, hizo majacket, sikuwa navaa jacket sana, na irudi kaniletea shida kwa baada ya miaka kama 4 hivi.
Kibe alilazimika kuendea kazi ya utingo.
Kwetu pale Kobi ni kijana ambaye ameaga sababu walipata baridi ya limoni imepiga mapafu, so sasa hivi ni marehemu na hapo kwenye mochari sasa hivi hapa Moi Teaching and Referral.
Oscar ambaye ndiye mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda wa pikipiki KSS anasema kwamba amefanya hii kazi kwa muda wa miaka 10 na akaongezea kuwa kuna wenzake ambao wameacha kazi hii kwa sababu ya baridi hiyo.
Kuna rafiki zangu karibu watano wametoka sasa waendeshi baridi ni walemea, maanake walikuwa wanaendesha bila nguo vizuri, kuvaa majackets na sweater, na pia kuna maafa imetokea tayari.
Unapata mtu labda amenyeshewa, hajavaa jacket, hana kofia. Unapata mtu bado amenyeshewa na anataka kufanya kazi na hiyo maji ambayo amenyeshewa nayo. Hiyo ni kitu inaleta madhara sana sana. Ni madhara ya baadaye. Unaona saizi uko sawa, lakini baadaye huwezi jua ni nini inaweza kuja kutokea baadaye, labda wakati umezeeka ama wakati miaka zingine tu inakuja.
Tunasema wana bodaboda, hii mchezo yao ya paka na panya kuwatoroka police officers hawaisaidii. Sisi tunaongelesha hawa kama vijana wetu kwa sababu we don't want to lose our youth. Kiafya ajali imewasumbua.
Nilisema na Daktari Robert Sithe aliyeelezea namna kuvalia si jaketi tu bali jaketi nzito ni muhimu.
So the jacket or the kind of clothing these people wear should have three kind of properties. One, that jacket should be able to keep the rain or the water outside the body. Then two, it should be able to keep the person dry. And then the third should be able to keep the person warm.
Ni lazima mtu awe na helmet, mambo ya gloves, na hata ni ajabu waendeshaji pikipiki utawapata saa zingine masaa za usiku wakati kuna baridi, mtu hata anaendesha pikipiki ikiwa amevaa sandals.
Baridi hii huwa na athari ipi katika mwili wa binadamu?
The pneumonia or the infection that people get, but in most cases is when the body temperature goes down than normal, then it combines with another factor of the air that we breathe, because the body temperature is down, you're breathing lower body temperature, and so the nose has some way in which it warms the air before it goes into the tube that takes the air into the lungs. So when that is not done, then what's going to happen is that that air is going to inflame, it's going to cause bruises, it's going to cause wounds on the tube that takes oxygen in the lung. Then you have an infection that comes with a cough and a chest pain. We call it bronchitis. So that infection, if it's not treated in a day or two, and most people don't know how to differentiate, then somebody moves to a state when they even have pneumonia.
Inasemekana kuwa wengi wa waendesha pikipiki hawana habari kuhusu namna wanavyohatarisha maisha yao. Kuna pikipiki zaidi ya 700,000 kote nchini.
One is, I think ignorance is a major factor here. They don't know really the kind of dangers that they're exposed to in case of that. Leave alone the accident, the diseases, that the dangers that they're exposed to. Then two, It may be also the availability of resources from their end to buy the adequate proper gear. Because if you want to go to the normal proper one using the leather jackets and the rest, one thing I need, this people should be encouraged to form like groups or circles where they are taught and they are told how they can get this kind of jacket. They may not just look at the heavy leather jackets somewhere, but the alternatives that we have around in the markets that they can even buy from second-hand clothes that can really serve the purpose.
Kulingana na maongezi ya Daktari Sidhe, mapafu ni kiungo muhimu cha mwili ambacho hakistahili kutiwa katika hatari yoyote. Ili kutopata baadhi ya magonjwa haya yanayosababishwa na baridi, hakikisha kwamba unapoendesha pikipiki umevalia mavazi mwafaka. Kwa mfano, mimi sijavalia viatu wala glovu, lakini nimevalia jaketi nzito ya ngozi ya kuhakikisha kwamba baridi haiathiri kifua changu. Victor Wetende, Ebru Magharibi, mtaa wa Lavington, Nairobi.